Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena kwenye kipindi hiki kizuri cha Huduma ya Kristo. Nikuombe na nikusihi uwe nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Siku ya leo ni siku ya tarehe 16 ya mwezi huu wa 5 na mwaka ni 2024. Siku ya leo yako mambo mawili ambayo nitayazungumza mahali hapa, na jambo la kwanza ni maoni yangu au ushauri wangu kama Mtanzania, kama raia wa kawaida ambaye anaishi katika ardhi ya nchi hii ya Tanzania. Jambo la pili nitazungumza kwa mujibu wa imani yangu na jinsi nilivyoonyeshwa katika ulimwengu wa roho kuhusu habari ya nchi yetu hii ya Tanzania na utawala na uongozi wake. Naomba nianze na jambo la kwanza ambalo ni maoni na ushauri wangu kama raia, kama mtu anaishi katika ardhi hii ya Tanzania. Ninaomba rafiki zangu, ndugu zangu, mnisikilize kwa makini sana, watu wa Chama cha Mapinduzi CCM. Watu wa CCM mnisikie kwa makini sana. Na huu ni ushauri wangu. Ni vizuri kauli zenu, maneno yenu muyaweke clear, muyanyooshe, ili pia kusaidia hii nchi kuijengea maadili mazuri, maadili salama ya kuweza kustawisha hii nchi. Tunapozungumza kauli ambazo zinakuwa na madhara baadaye, inakuwa si vema. Tunapozungumza kauli ambazo ndani yake zimepungukiwa na usahihi au zimepungukiwa na umakini, baadaye itakuja kutuletea shida, alafu uzao huu ambao sasa hivi hupo utachukua hiyo tabia na baadaye huko mbeleni itakuja kuleta shida. Hakuna mtu ambaye hajui kwamba rais wa sasa, mama yetu Mama Samia Suluhu, ni rais wa awamu ya 5. Hakuna ambaye hajui. Kila mtu anajua kabisa Mama Samia ni rais wa awamu ya 5. Mama Samia hakupigiwa kura kama rais, amepigiwa kura kama makamu wa rais. Katika uchaguzi ule wa mwaka 2015, mama yetu Mama Samia alikuwa ni makamu wa rais wa Dr. John Pombe Magufuli. Alivyoondoka juzi hapa 2021, ndio sasa akaendelea kushika hii nafasi. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, kwa lugha nyepesi, Mama Samia anakamilisha muda wake wa awamu ya 5 2025. Ndio anakamilisha, maana ni makamu wa rais, hakupigiwa kura. Kura ambazo zimepigwa ni kura za rais ambaye ni Dr. Magufuli, na yeye kama makamu wa rais. Kwa hiyo sio kwamba eti huyu mama anamalizia kipindi chake, hamalizi kipindi chake. Kipindi chake ndio anamaliza muda huu, anamaliza 2025. Narudia tena, mnisikilize kwa makini sana. Mimi nazungumza kitu ambacho kipo na nyinyi mnyooshe maneno, msipinde pinde kwamba amalizie muhula wake. Muhula upi wa kumalizia? Muhula upi huo wa kumalizia? Sababu yeye anamalizia muhula wa Magufuli, baba yetu huyu ambaye ni ametuondoka, anamalizia muhula wake 2025. Kwa hiyo ushauri wangu, nyosheni maneno, acheni kona. Ni bora mkatambia hivi, tunasimamisha mgombea mpya 2025 kwa utaratibu wenu. Kwanza si utaratibu, kwa culture yenu, utamaduni ambao mmejiwekea miaka 10, maana yake huyu anatakiwa aende mpaka 2035. Ndio maana yake. Kwa hiyo nyosheni maneno tu, msianze kona kona, kupinda pinda, kupinda pinda, inakuwa sio jambo jema. Mama Samia anamalizia muhula wa Dr. John Pombe Magufuli 2025. Ndio anamalizia hapo. Kwa hiyo ni vizuri kabisa katika kuongea kwenu, katika kusema kwenu, mseme mkiwa mmeanyosha maneno kwamba mtaweka mgombea mpya, sio wa kuingia muhula mwingine, mitano mingine, mitano mingine ile ni mpya. Jambo la pili ambalo pia ningependa kulishauri, nyie CCM, nyinyi ndio ambao mnaharibu hiyo chama, especially viongozi. Mmeweka katiba wenyewe, katiba ya chama mmeiandika wenyewe wenyewe kwamba mgombea anatakiwa aende miaka mitano mitano. Tunaona na tunajua kitu ambacho kilimtokea baba yetu marehemu Membe alipoamua kuchukua fomu ya kugombea urais. Tuliona, na sina muda au nisizungumze hapa nini ambacho kilikuwa, lakini Bernard Membe alihamia ACT, alihamia kule. Sasa katika chama mnatakiwa muishi kulingana na utaratibu mliojiwekea, kulingana na katiba yenu ambayo mmeweka. Narudia tena, kuna watu kabisa mnazungumza bila aibu kabisa, mnaongea bila aibu kwamba kwa culture yetu. Sawa, ni culture, lakini katiba yenu inasemaje? Ni sawa, ni culture yenu, lakini hiyo culture inatakiwa iendane na utaratibu ambao mmejiwekea. Hiyo culture isipinge utaratibu ambao mmejiwekea. Culture yenu iendane na utaratibu. Kama mmeweka kila baada ya miaka 5 mtu agombee, toeni ruksa mtu agombee. Sasa mtakapokuwa mnakwenda hivyo, hicho chama mnakiua wenyewe. Mnawafundisha wana CCM waanze kujitungia mambo yao kwa kivuli cha culture, kwa kivuli cha utamaduni mnatunga hiyo, ambapo baadaye chama hiki kinakwenda kukolapsi. Na nimewaambia katika tabiri zangu kwamba shetani ameruhusiwa kupiga hiyo chama, na mimi Mungu ameniweka kusaidia hiyo chama, sio kwa ajili ya nyinyi, kwa ajili ya mtu wa Mungu mliokuwa naye. That's why kuna vitu navizungumza hapa, mengine siyaongei na take action. Why? Kwa sababu moja tu, Mungu amekusudia kuinua rais kwenye chama hicho cha CCM. Kwa hiyo wekeni mambo clear, acheni mambo haya ya kupinga katiba yenu wenyewe, acheni, acheni. Mnasema chama kingine kwamba hawa hawana demokrasia, na nyinyi mnayo kweli hapo? Sio, mmejiwekea wenyewe utaratibu, kila baada ya miaka 5 ambaye amejipima akaona anafaa na achukue fomu. Kwa nini kuzuia? Tuliona kwa Membe ilivyokuwa, tuliona ilivyokuwa, na mpaka yule mzee akahama chama akaenda ACT, baadaye akarudi CCM. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ushauri wangu ni huu, fateni katiba yenu mlioandika wenyewe. Narudia tena, sheria ni msumeno, mmejiwekea sheria wenyewe, ikate huku na huku, isikate upande mmoja tu, ikate tu upande wa rais ambaye yuko tu, ikate na kwingine. Kama mmeweka watu wachukue fomu, wachukue watu wote. Sheria ikate huku na huku, isikatie tu upande mmoja tu, watu tu ambao hawa hawana nguvu, watu ambao hawana madaraka, hawana power, hao ndio mwakate, mwachinje. Lakini huyu wa huku mnamlinda. Kwa nini? Acheni watu wachukue fomu. Kama kweli mnajiamini na Mama Samia, acheni watu wachukue fomu. Wakina Gwajima waje wachukue fomu. Na wengine wachukue fomu, waziri mkuu naye achukue fomu. Yaani kila mtu ambaye anaona kweli anaweza achukue fomu. Ndio katiba hiyo. Lakini sio eti mnakata wengine eti tuna mgombea mmoja tu. Kuna wengine kabisa wamejipima kwamba mimi naweza nikaongoza nchi, acha achukue fomu. Kwa nini? Sasa kama tu hapo mnafanya hivyo, je, hawa vijana ambao mko nao mnawajengea nini? Mnawatengenezea nini? Na nyinyi ndo wazee, nyinyi ndo watu wazima, ndo wazee wetu kabisa, tunawaamini. Alafu nyinyi wazee ndio wa kwanza kuvunja katiba ya chama, ndio wa kwanza, ndio wa kwanza, tena bila aibu mnaongea, bila aibu mnaongea. Mnajenga nini hapo? Mnajenga jamii gani ndani ya CCM? Mnajenga nini hapo? Tuambiane ukweli, kama mmeweka sheria ikate huku na huku, ndio. Kwa hiyo huo ni ushauri wangu, fuateni katiba yenu inavyosema, msifate matakwa yenu, maana kila mtu anaye matakwa yake. Fateni katiba inavyosema. Huo ndio ushauri wangu ambao nimeona niuzungumze hapa. Nimeona kabisa baadhi ya viongozi wa CCM wanazungumza tena bila aibu kwamba mgombea tunaye mmoja tu, wakati katiba yenu inaruhusu kabisa mtu mwingine kuchukua fomu. Juzi nikamsikia huyu mwenezi akatoa historia kwamba kuanzia mwaka 95 kuna mtu alichukua, baadaye akaja akaacha. Mbona Membe hakumtaja? Kataja kuanzia mwanzo, ameishia hapa kwa Membe, hakusema kwamba huyu alikuja akachukua, baadaye akagairi, akaacha, akamwachia mtu akaendelea. Mbona ya Membe hukusema? Maana Membe hajagairi, yule mzee hakugairi.
Alikaa pale pale, nachukua fomu, mimi ni mshereheshaji tu nachukua. Tunajua ambacho kilitokea. Acheni. Mimi ni ushauri wangu, acheni, mnajenga bad behavior kwa hawa vijana ambao wanakuja, na wenyewe watakuwa hivyo hivyo, watakuwa na huo kiritimba hivyo hivyo, kwamba tufuate matakwa yetu. Huo ni ushauri wangu, nimalizie hapo. Naomba niende kwenye jambo la pili. Bwana ameonyesha kwa njia ya mafumbo, na mimi nitazungumza kwa namna mafumbo, na huu ushauri utahusu awamu ya tano. Utahusu awamu ya tano. Mwenye masikio atasikia, mwenye macho ataona. Na naomba mnisikilize kwa makini sana. Bwana akanionyesha location ya Dar es Salaam, eneo la Dar es Salaam pale kwenye chuo cha CBE Posta. Nikaona jengo lenye floor tano, floor ya kwanza, ya pili, tatu, nne, tano, zile hosteli pale za pale CBE. Floor ya kwanza nikaona pale sasa pana floor tano, nikaona hivyo, na mimi nikaona nipo kwenye floor ya nne. Mimi nilikuwa floor ya chini kabisa, ground floor. Bwana akaniambia nataka nikupandishe mpaka floor ya nne, alafu nikusikilizishe na nikuonyeshe kinachoendelea floor ya tano. Baada ya pale nikapanda kweli zile floor, na Mungu akaanza kunisikilizisha floor ya tano. Nisikilize vizuri. Bwana akanipa sauti yenye maono kwamba kuna mwanaume mmoja mrefu mweusi, nikaona kwa njia ya sauti, alafu nikaona mwanamke mmoja, na huyo mwanamke hakuwa mtu mzima, lakini nikaona ni mwanamke kwa lugha ya kwa picha ya sauti na kwa jinsi alivyokuwa anazungumza kwa picha yake, alikuwa ni binti ambaye alikuwa anaolewa. Nisikize vizuri hapa. Nikaona huyo mwanaume ana nguvu, ana pesa, ana mamlaka, yuko very super power huyo mwanaume, na amekuja floor ya tano, amekuja kuoa. Amekuja kuoa. Anamuoa nani? Kuna binti ambaye yuko pale. Kwa hiyo huyo mwanaume akawa ameambiwa, akapewa sifa njema za huyu mwanamke kwamba mwanamke huyu anafaa, mwanamke huyu ni mzuri, ni mzuri wa tabia, ni mzuri kiafya. Yani akasifiwa sana huyu mwanamke. Huyu mwanaume akaja ili aoe, lakini huyu mwanaume alikuwa hajui maisha ya huyu mwanamke, alikuwa hajui. Kwa hiyo Bwana akaniambia nataka uingie floor ya tano uone vile nataka kuingia. Nikamwambia Mungu, hapana, sitaki kuingia kwenye hii floor, nionyeshe tu au niyasikie tu. Ghafla nikasikia yule mwanaume amechukua chupa akampasulia kichwani yule mwanamke, yani akamgeuka yule mwanamke, akampiga chupa za kichwani, akamkaba habari, akatingisha, akapiga ukutani. Yule baba akaanza kumtandika yule mwanamke kwa hali ya juu. Nikawa nasikia vurugu zinavyoendelea kule juu, nikaona meza zinapasuka, nikaona yani vurugu kubwa sana, floor ya tano kubwa sana. Nilipoyasikia yale nikasema, hii floor siingii. Nikamwambia Mungu, naomba utanipa hizi habari nikiwa chini. Nateremka chini. Nikateremka chini haraka sana. Alafu nikamwambia Mungu, nataka kusikia kule juu kuna nini? Maana mimi sio mtu wa floor ya tano, lakini umeniambia nisikilize habari ya floor ya tano alafu nikazungumze. Ananiambia basi nitakwambia nini kinaendelea. Nikamwona rafiki yangu mmoja ambaye nimesoma naye kule chuoni pale CBE, nikamwona amekuja, nikamuuliza, hebu niambie kule floor ya tano umeona nini? Nieleze. Akaniambia yule bwana yule pale ana magari yake, umeona, ya mizigo. Huyu bwana anafanya biashara ya usafirishaji, ana makenta, ana mafuso, yani ni mfanyabiashara mwenye nguvu kubwa sana. Ameenda kuoa kule floor ya tano, lakini yule mwanamke hakuwa na tabia njema. Ni mwanamke mwenye waume wengi, ana waume wengi. Kwa hiyo huyu bwana amekasirika, sasa anataka kumuua yule mwanamke. Na ukweli kabisa nikaona wakati anazungumza pale, Bwana akawa ananipa picha Nikaona yule bwana akawa anamdhalilisha kwenye eneo la matiti, yani akavuta ile nini nguo ya hapa, akavuta chini. Nikaona katika maono, yani akawa anafanyia vitendo vya udhalilishaji yule mwanamke na vingine vingi tu ambavyo siwezi kuviongea vingine hapa. Kwa nikaona yule mwanaume ndio anamfanyia udhalilishaji yule mwanamke. Kwa hiyo yule bwana akawa anadisia tena, anaambia kwamba huyu bwana akawa amevuta kama bangi hivi au sigara ambazo yani zimempelekea uenda wazimu. Kwa hiyo anampiga sana, anampiga mno, na sijui kama atapona, ila tumuombee ili asije akamuua. Baada ya hapo nikamwambia Bwana, sasa nifanye nini? Akaniambia teremka cafeteria. Pale CBE kuna cafeteria pale, kuna sehemu ya kula kwenye zile hostel ziko hapa, kuna kama sehemu ya kula hapa hivi. Akaniambia teremkia pale cafeteria pale kefu, alafu kuna vyakula nitakuonyesha chakula. Nikaona kuna mpishi yuko pale amepika cabbage au cabbage ile, alafu na mayai ya kuchemsha na vyakula vingine vingi. Akaniambia wewe kwa sasa unafaa ule cabbage ule pamoja na mayai ya kuchemsha za kuchanganya. Hivyo ndio vyakula ambavyo kwa sasa wewe unatakiwa kula pamoja na watu wangu wote, waambie waende wakale cabbage pamoja na mayai ya kuchemsha. Kwa hiyo nikachukua pale, nikawa natamani yule bwana niwekee mayai mengi sana. Akaniambia hapana, kiasi cha mayai ni matatu au manne mwisho basi, usitaki mayai mengi, hayo matatu ndio size. Na pia nikalipia, au ni chakula kile cha kulipia. Katoa fedha nikampa, ingawa yule bwana alifanyia bei kama ya bure hivi. Baada hapo nikachukua msosi ule nikaanza kula, na pia nikaona kuna baadhi ya watu nikawa kama nimewabeba fulani hivi. Anyway, nisiendelee mbele, mengine hapo najua hayawahusu nyinyi, lakini Bwana akanifunulia hapo kwamba watumishi wa Mungu watakiwa waende wakale cabbage pamoja na mayai ya kuchemsha. Baada ya hapo nikamwona kijana mmoja, na yeye nikaona kabisa anapiga watu. Ni rafiki yangu huyo kijana, lakini ni kijana ambaye kuna kikundi cha watu kilikuwa kinamshambulia. Nikaona akawakwida mmoja, akamweka kwenye magoti hapa hivi, akaminya, mwingine akaja akaminya huku. Yaani akawa ana uwezo wa kuwashambulia wale vijana. Lakini kwa sababu amekula mayai yale ya kuchemsha pamoja na cabbage, na mimi nikaonekana kana kwamba kuna namna fulani hivi na okay. Kwa hiyo nikashtukia hapo. Sasa unisikilize kwa makini sana ninapokwenda kuanza kutafsiri hii ndoto. Mojawapo kati ya ethics au maadili ya kinabii, Mungu anapokuonyesha jambo kwa mafumbo, unapokwenda kulizungumza katika mwili, pia unatakiwa ulizingatie mafumbo. Mungu akikuonyesha kwa njia ya waziwazi, unapokwenda kusema katika mwili, pia unatakiwa liwe waziwazi. Kama kuna mtu ambaye kwa jina namfahamu kwenye ndoto kule, na Bwana kabisa akaniambia huyu ni fulani, maana yake katika mwili natakiwa nimseme. Lakini kama nitaonyeshwa kwa namna ya mafumbo kwenye mwili pia nisiseme, maana nikisema inawezekana panaweza pakatokea uharibifu. That's why ndio jinsi Mungu anavyotaka mtumishi wa Mungu tunapoonyeshwa ni njia gani zinafaa kuzungumza. Kwa hiyo unisikilize, kwa sababu haya maono yamekuja kwa mafumbo, naomba unisikilize kwa makini, maana nitaongea kwa mafumbo. Kwa sababu haya maono yana mafumbo, kwa hiyo nitaongea kwa mafumbo, unisikilize sasa. Floor 5, 1, 2, 3, 4, 5. Zile ni awamu. Ni awamu. Awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, awamu ya tano. Ni awamu tano. Za nini mimi sijui, lakini awamu tano. Au ni utawala wa aina tano. Utawala wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Au uongozi wa aina tano. Uongozi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Managerial hierarchy. Sitaki kuongea sana kuhusu hapo. Nini kimetokea? Bwana akaniambia katika floor ya tano kuna vurugu. Kuna vurugu zinakwenda kutokea.
Kuna mwanamke ambaye yeye ana wanaume wengi. Tafsiri ya kuwa na wanaume wengi kibibilia ni mtu mwenye viongozi wengi, anaongozwa na wengi. Yaani ni kiongozi ambaye amefanya agano la mtu mmoja, lakini ana wengine. Ni mtu ambaye ana wengine. Okay, hapa nisipoongee vizuri nipaache hivyo hivyo, maana Bwana amenionyesha, ila sipoongee vizuri. Bwana akaniambia huyu mwanaume ambaye amefanya naye agano la kumuoa anamgeuka, anamgeuka. Na katika hayo mageuko huyu bwana anataka kumuua kwa sababu amemgeuka. Kamgeukaje? Amegundua kwamba huyu mwanamke ana wanaume wengi. Floor ya tano, awamu ya tano, kaona kabisa huyu ana mahusiano mengine. Okay, tafsiri ya ndoto unapoota kwamba una mahusiano mengine, maana yake ni aina za utawala, sio mahusiano kweli haya ya mwilini haya, sio hayo. That's why kuna watu mnaota usiku labda umelala na mtu mwingine, sio kulala kweli, maana yake hivi wewe umetawaliwa. Okay, hebu hapa pia nisaidie kwa baadhi ya watu ambao huwa wanaota hizi ndoto za kulala na watu, za kufanya matendo ya ndoa yale. Hebu nizungumze vizuri. Kuna mtu labda anaota ni mwanaume ana mke wake, alafu akaota ametembea na mwanamke mwingine. Nisikize, ametembea na mwanamke mwingine, maana yake shetani amemletea utawala mwingine. Kama ni mchungaji, maana yake ibilisi amemletea huduma nyingine. Sawa sawa. Ndoa ya Ukristo ni ya mke mmoja, sio wake wengi, ni ya mke mmoja. Wake wengi utaamua mwenyewe, lakini kwa asili kabisa, kwa asili ya Adam na Hawa, Mungu aliumba mwanaume mmoja, mke mmoja kwa asili ile. Na Mungu huwa anakupa huduma iliyo moja, anakupa wito ulio mmoja. Kwa hiyo kwa tafsiri ya mtu ambaye analala na mwanamke mwingine, kwa mwanaume, maana yake ameletewa huduma nyingine ambayo haitokani na Mungu. Kwa mwanamke ambaye anaota analala na mwanaume, maana yake na huyu mwanamke labda ameshaolewa na akaota anazini na mwanaume ambaye sio mume wake, maana yake ameingia kwenye utawala mwingine, utawala wa shetani mwingine. Sababu ndoa ya mwanaume na mwanamke katika Ukristo, mke ni mmoja, mume ni mmoja. Kwa ukiona una mwanaume mwingine unatembea naye, maana yake ibilisi amekuletea utawala mwingine, utawaliwe. Kuna wale ambao pia wanaota wanaingiliwa kinyume na maumbile. Maana yake anayekutawala anakutawala vibaya. Sio maana hiyo, anakutawala vibaya, anakutawala nje ya utaratibu. That's why ukiota labda ukaona mwanamke anaingiliwa kinyume na maumbile, maana yake kiongozi wa hilo eneo anatawala vibaya, ndio maana yake. Kwa hiyo sio maana ile ambayo umeona vile, hapana. Maana yake ni sasa, ukija kwenye maono haya sasa, huyu mwanamke ana wanaume wengi, maana yake ana washauri wengi, ana viongozi wengi, na huyu ambaye ameingia naye agano kwamba yeye ndo atakuwa mshauri mkuu wa kwake, yeye ndo atakuwa mwongozi mkuu wa kwake, yeye ndo atakuwa msaada wake. Sasa kaona huyu mwanamke anaanza kuchukua shauri zingine. Nini ambacho kinatokea? Huyu mwanaume sasa anataka kumuua. Sasa huyu anataka kumtandika na atampiga sana na atamdhalilisha sana. That's why sitaji mtu hapa, ila nikwambie wewe mama, wewe mwanamke, wewe anza kutengeneza njia yako today, leo. Huyu baba huyu anakwenda kukuaibisha, yaani atakayekwenda kukuharibu ni huyo huyo uliokuwa naye, huyo huyo uliokuwa naye hapo. Narudia tena unisikilize. Oh. Okay. Unisikilize kwa makini sana. Simtaji mtu hapa, simsemi mtu hapa, lakini wewe mwanamke, wewe ambaye nilivyoongea hapa umejua ni wewe, tengeneza njia yako mapema. Huyo baba anakwenda kugeuka.
Unisikilize na kuokoa. Oh, unisikilize. Huyu baba, huyu mwanaume anakwenda kukugeuka, maana ataona hivi, wewe unafuata ushauri wa watu wengine, unafuata ushauri wa wanaume wengine. Hawa wanaume uko tafsiri ni taasisi mbalimbali, taasisi hii hapa, taasisi hii hapa, umesikia huko, ukaamua ufuate ushauri. Sasa huyu bwana huyu ambaye ni mfanyabiashara, yeye ana maslahi ya biashara zake. Sasa ambacho kinafuata, anakugeuka, atakuzalilisha. Yaani sio mwingine, ni huyo huyo uliokuwa naye, huyo huyo atakupiga ukutani. Ndio atafungua kifua chako hivi. Tafsiri ya kifua cha mwanamke manake ni uchumi, matiti. Anasema hivi, nimewapa kunyonya matiti ya mataifa, anaambiwa Israeli. Manake matiti kwa lugha ya Biblia manake ni hali ya uchumi. Yaani hali ya uchumi manake hivi, hali yako, yani atakudhalilisha katika eneo la kiuchumi. Atasema kwani huyu nini? Kafanya nini hapa? Sitaki kuzungumza, sitaki kuongea. Lakini eneo ambalo ataanzia, sawa. Hebu nisonge sana. Lakini ujumbe wangu kwako ambao ni Mungu ameniambia nikwambie, anakugeuka. Anakugeuka huyo. Jinsi ambavyo umeanza kusikia ushauri wa huku, wa huku, wa pale, alafu ukaanza kupima, ukaona ni kweli, hebu tu nichukue ushauri wao. Huyu bwana sasa yeye anakugeuka. Anakugeuka. Atakupiga vibaya mno. Atakutandika. Na mwisho kabisa anakuua. Narudia tena, na mwisho kabisa anakuondoa. Yaani anayekuondoa ni huyu. Huyu uliokuwa naye hapo, huyo ndo anakuondoa huyo. Sasa tengeneza njia yako mapema today. Today. Akikushindwa leo, kesho atakuweza. That's why nakwambia leo hii, tengeneza njia yako today, leo. Bwana asifiwe sana. Siongelee udini hapa, siongelee udhehebu. Mimi naongelea mambo ya kitaifa, mambo ya nchi. Naongelea mambo ya mafanikio ya kinchi, mafanikio ya mikoa, wilaya, kata. Hapa siko na udini, siko na udhehebu hapa. Hapa naokoa mtu, naokoa mtu hapa na kuokoa wewe. Hawa wenzako ni super power, wana nguvu, usiwaone hivyo. Yaani ukiwaangalia wanacheka tu. Hawa watu rohoni ni majianti, ni makubwa, yanataka kukuua. Yaani unisikilize, unisikilize. Tengeneza njia yako today, leo. Anza kuunda leo. Floor ya 5. Vurugu ziko pale. Alafu nikaona ile vurugu inashuka mpaka floor ya 4. Bwana akasema kimbia. Akamwambia sikia, toka hapo juu, teremka chini. Teremka chini. Ni hivi nakoelekea, sitaongea tena haya mambo. Nakoelekea, haya mambo sitayazungumza tena. Hapa naongea ya mwisho mwisho. Naongea ya mwisho mwisho, namalizia, nafikia ukingoni kumaliza mission yangu. Nafikia ukingoni kumaliza assignment yangu ya kuokoa. Nitaanza kuongea vitu vingine. Hili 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 hili. Nafikia ukingoni. Bwana asifiwe sana. Okay. Watumishi wa Mungu, mkale kabichi, mkale kabichi na mayai ya kuchemsha. Okay. Ili kujua tafsiri, Biblia inasema hivi, ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 5 nafikiri ukianzia mstari wa 11 ukateremka mpaka 14 pale, tafsiri ya vyakula. Chakula ni neno la Mungu, maneno ya Mungu. Kuna maneno ambayo ni ya maziwa, alafu na maneno ambayo ni magumu, vyakula vigumu. Kwa hiyo kabichi ni chakula aina ya mboga. Mayai pia ni chakula.
Kwa hiyo yale ni maneno ya maarifa. Ili uweze kujua ni maneno ya aina gani, nenda katafute faida ya kula kabichi. Kabichi ukila mwilini inasaidia nini? Mayai ukila yanasaidia nini? Tena kaambiwa haya mayai yasiliwe sana, matatu mwisho manne. Ukila zaidi madhara, matatu au manne. Katafute. Okay, hebu nisaidie. Mojawapo kati ya kazi ya kabichi ni kuzuia kansa. Inasaidia kuzuia riski ya kupata kansa kwenye mwili. Kabichi ile. Kabichi. Maana yake mtu anayejifunza maneno ya Mungu. Okay. Maneno aina ya kabichi. Naomba hapa nisiyazungumze ili pia wasijue hawa, wasijue kabisa, wasijue. Kansa ya mwili, Bwana asifiwe sana. Kansa ni gonjwa la mauti, ni gonjwa la kifo. Likikupata huponi, aidha ufe leo au ufe kesho. Lakini okay, Yesu anasema nimeacha mwili aulaye mwili wangu, mwili wa Kristo, bodi, umoja, mshikamano ndio mwili huu. Umoja, mshikamano, unaweza ukapata kansa. Kuzuia kansa, kula kabichi ili kansa isiingie. Kanisa lile kabichi, kanisa wale kabichi, ndio kabichi ile, kabichi. Mambo ambayo yatakwenda kuzuia kansa, magonjwa ya kifo, mambo ambayo yatakwenda kuzuia vifo vya maarifa, yani mtumie akili na maarifa ambayo yatazuia. Maliza. Ambaye amesikia amesikia, ambaye hajasikia basi mimi nimeishia hapo hapo, siendelei tena kabisa, siendelei tena, nimefika mwisho. Lakini ushauri wangu tu wa mwisho nimalizie hapa. Wewe mwanamke uliokuwa naye anakugeuka, na sio tu kugeuka, atakuua. Yaani atakaye kuua ni huyo, atakaye kuondoa ni huyo. Namaliza.